Na shirika moja lisilokuwa la serikali chini ya kanisa la Anglikana ambalo linahudumu katika maeneo ya kaskazini limetoa msaada wa vyakula kwa waathiriwa wa mafuriko katika eneo la Garissa. Waathiriwa hao walikuwa taabani baada ya mafuriko kuwavuruga ama kuvuruga maisha yao.
Ni wakati wa floods, tukakuta watu wameathirika sana, na tukishirikiana na leaders tumeambiwa ya kwamba ni kama 4,000 ya households ambao wako affected, na sisi kama the ADS Eastern tunashughulikia households kama 2000. Nataka kuchukua fursa hii ni appreciate very much our partners in development, that is the Transform Aid International, ambao wanaona ni vizuri watusaidie, watupatie hii msaada ili tukuwe na emergency response to the affected households. Na sana kabisa ni kuwashukuru the outside government because they are the source of these funds, and through Transform Aid International ikatufikia, na sasa tumefikisha wako wamekusanyika kwa wingi na they are ready to get their portion of their relief support.
Hali yote ilikuwa imefunikwa na maji na watu hapa walikuwa wameathirika sana na maji na hii maji ya mto Tana hapa. Wakati Seven Forks Dam sisi ilifunguliwa, watu hapa waliathirika sana, wakatoka kwa mto, wale walikuwa wanalima kule, wale walikuwa wamejenga kule, wakuja huku. Kwa hivyo wakati tulikuja tuliona ni vizuri hawa watu wasaidiwe, na tukaongea na marafiki zetu wa Australia. Kwa hivyo tulipatiwa usaidizi na Australian government kupitia shirika la Transform Aid International. Tulizungumza na wao, wakasikia kilio chetu, wakatupatia pesa. Tulikuja hapa tukanunua chakula.
Were affected. In Raya, we had about 1,500 families that were affected by the floods. In Sankuri, we have 2,500 families that were affected. We have received help from the national government, who had given us over 800 bags of rice in the last month, as well as around 200 bags of beans and around 8 cartons of oil, which had been keeping the people going. So today, ADSE has come to assist 2,000 families, 1,000 in Raya location, another 1,000 in Sankuri. So they will be giving out 10 kgs of rice and 10 kgs of beans to each affected family.
Na makundi mbalimbali ya kijamii nchini Tanzania yanaendelea kudai mabadiliko ya katiba ya nchi hiyo baada ya mchakato wa kupata katiba mpya ambao ulianza mwaka 2011 kukwama ukiwa katika hatua za mwisho. Vuguvugu la katiba mpya nchini humo linatokana na madai ya kwamba katiba ambayo inatumika kwa sasa haikuwashirikisha Watanzania kikamilifu. Mwanahabari wetu Rajab Hassan na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania.
Mchakato wa katiba mpya nchini hapa ulianza rasmi tangu mwaka 2011 baada ya Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Kikwete kutangaza nia ya serikali kuanzisha mchakato huo, lakini mchakato ulikwama mwaka 2011 ukiwa katika hatua za mwisho. Sasa makundi mbalimbali ya jamii nchini hapa pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa pamoja wanapiga mbiu ya hatima ya mchakato wa katiba mpya.
Nia na madhumuni ya kukutana ni kwamba tunajadili mchakato wa katiba ulipokwama. Kwa nini ulikwama? Tuliishia wapi na tunawezaje kujikwamua kutoka hapa?
Katiba inayopendekezwa ilitarajiwa kupigiwa kura ya maoni Aprili 30 mwaka 2015. Hata hivyo, mchakato ulikwama na kuahirishwa kwa kipindi kisichofahamika, ukitanguliwa na vuta ni kuvute ya suala la muungano wa Tanganyika na Zanzibar uwe wa muundo wa serikali mbili au tatu.
Hili swala la kukosekana mwafaka wa kitaifa linawezekana pia limechochea kwamba jambo hili lisiendelee, kwa sababu linaweza likaleta mpasuko mkubwa katika nchi yetu.
Inashuhudiwa dalili hafifu ya kupatikana katiba mpya, lakini wadau hawa wanakiri inawezekana hata kwa kujifunza kutoka Kenya, taifa jirani la Afrika Mashariki.
Wataalamu wamependekeza mambo mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kurudia mchakato kwa upande wa wataalamu. Wataalamu wakae Committee of Experts kama ilivyofanyika Kenya, ili waweze kuchambua na kutushauri nini tunasonga mbele. Lakini pia kuna namna nyingine ya kuitisha tena bunge maalum la katiba.
Katiba inayopendekezwa kama ingepigiwa kura ya maoni hadi kuwa sheria mama ya Tanzania, basi taifa lingeandika historia mpya ya kuwa na katiba iliyoshirikishwa wananchi kwa kiasi kikubwa. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Serikali imepanga kuanzishwa kwa vituo vya kutathmini viwango vya taasisi za kiufundi nchini na jinsi wanafunzi watakavyoathirika.
Eldoret Rift Valley Technical Training Institute will become a center of excellence, for example, for instrumentation and control, and then provide the entire capacity for skills development, starting from artisan, craftsman, master craftsman, technician, technologist. It'll also be within this scope that the RVTTI will promote innovations in this area and build the entire national system by way of train the trainer programs and master trainer programs. Today, what was very significant, and for the first time, 30 private sector organizations came to dialogue. They've been with us for the last 2 days, but in particular throughout the day, showing a significant interest in their involvement. They brought up many issues. They brought up issues in terms of their inability to find the right qualified manpower. They brought up the issues of productivity. They helped us understand and appreciate that their industry is highly dynamic, and all of us were able to benefit from their involvement.
Dovetailing into the programs that we have for innovation is that manufacture, for instance, is something that we have yearned for for a long time. But you can only manufacture competitively in the world market if you use the local materials. Now, innovation on this side of the coin then gives us an opportunity to have innovative ways of practically having industry develop. Because if you have locally produced material being used for local industries in an innovative way, then you can be competitive enough.